Wengine wasema aziwaj, ndoa, mabachela ndoa. Qur'an inasema ndoa inaongeza fedha, inaongeza mali, inaongeza riziki. Ndiyo, nitakupa aya za Qur'an na nitakusomea mpaka sura gani, aya nambari gani. Suratun Nur, sura ya 24. Sikiliza Allah anasemaje. Ni aya nambari 32 mpaka 33. Allah anaahidi, oweni nyinyi mabachela, atawafungulia milango ya riziki. Sio unakaa mpaka leo mtu mzima shekhe bachela. Sikiliza, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa ankihul ayama minkum. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii inawasemesha wazee, wasimamizi wa familia, mawalii. Wazee sikilizeni, Allah anakuambieni wa ankihul ayama minkum, waozesheni wasiooa na wasioolewa miongoni mwenu. Wasalihina min ibadikum, wema katika watumwa wenu. Mpaka mtumwa, Allah anamwambia yule anayemmiliki, muozeshe mtumwa wako yule ambaye ni mwema. Wa imaikum, wajakazi wenu, watumwa wa kike waozesheni. Aya hii haitaki mabachela na mabachelati. Mnanielewa? Bachela mwanaume, kwetu tunasema bachelati mwanamke. Aya hii inakataa nyumbani kuwepo bachela na bachelati, inataka watu wote waozeshwe. Wa ankihul ayama minkum, al-ayama jam'u ayyim, waozesheni wale wasiooa, mabachela wa kiume na wa kike, mabachelati waozesheni. Wasalihina min ibadikum, watumwa wenu ambao ni wema. Kama ni mtumwa usimuonee, muozeshe, naye anataka kuoa. Wa imaikum, watumwa wa kike, wajakazi, waozesheni. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafukara maskini, Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Nani ana wasiwasi na ahadi ya Allah? Mkono juu. Nani ana uhakika wa ahadi ya Allah? Mkono juu. Mwenye uhakika na ahadi ya Allah, mkono juu. Sote tuna uhakika na ahadi ya Allah. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafukara maskini, ana mahari ndogo, kipato chake kidogo, atakula na mke wake, hivyo hivyo wanasukuma masiku. Allah anasema oa haraka, nitakuongezea riziki. Walidhalika Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anapenda kusema, ayuha nnas iltamisul ghina fi nikah, enyi watu tafuteni utajiri katika ndoa. Na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema, ayuha nnas ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah yunjizu lakum ma wa'adakum min al-ghina, enyi watu mtiini Allah katika agizo lake, amri yake ya kuoa haraka, naye Allah atatekeleza ahadi yake ya kuwatajirisha. Qur'ani imeweka wazi ndugu zangu, miongoni mwa vitu vinavyopandisha riziki na kipato ni ndoa.
Ukiwa bachelor, ukioa Allah atakufungulia. Fanya research, matajiri wote duniani kwa asilimia zaidi ya 80 wote walipata utajiri baada ya kuoa. Waliorithi kwa wazazi wao ni wachache. Hata mzazi wake ambaye kamwachia pesa nyingi, mali nyingi, naye vile vile mzazi Allah alimfungulia baada ya kuoa. Oweni vijana kabla hamjafa. Oweni vijana mkaliwe eda. Sio ukifa tu siku ya tatu umesahaulika. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema laisa al-uzubatu min al-islami fi shay'in, ubachela si katika Uislamu. Shaddad ibn Aus sahabiyun jalil kana kafifa al-basar. Sahaba anaitwa Shaddad ibn Aus, alikuwa kipofu, mlemavu wa macho, haoni. Kabla kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa masiku machache Mtume alimwita, alimnongoneza sikioni, alimwambia maneno sikioni. Tangia siku hiyo analia, anawaambia wazazi wake, zawijuni, zawijuni, baba na mama niozesheni, fa inna khalili Muhammadan awsani an la alqa Allah azaba, kipenzi changu Muhammad alining'oneza kabla sijafa, kanaambia Shaddad, sina siku nyingi naondoka. Halla halla, usije ukafa ukiwa bachela, oa haraka. Abdullah ibn Mas'ud anasema nini? Fawalladhi nafsi biyadihi law alimtu annahu ma baqiya min umri illa 10 latazawwajtu fiha, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, leo nikijua nimebakisha siku 10 kuondoka duniani kisha sijaoa, nitafight, nitaoa, nitaishi katika ndoa, nitakufa nikiwa na mke. Mabachela mko wangapi? Allah akujalieni muoe. Allah nakuomba, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmanu allama al-Quran. Mabachela ambao wako leo Masjidi Musa, na kama kuna mabachelati juu huko, usichukue roho zao mpaka uwaruzuku wake na watoto, na wale wa juu waruzuku waume na watoto wenye khair na baraka, na wakunjulie riziki zao ya arhamar rahimin.